Saluni pembeni pale, pengine ameacha simu dukani, ameingia saluni, maana saluni ziko pembeni. Saluni iko pembeni ya wanawake, alafu duka lake liko pembeni ndani ya hizo frame mbili, ana duka na hapa na hapa saluni ya kike.
Ah, kwa hiyo inawezekana saizi hajalala.
Ah, sasa hivi huyo sasa hivi hata siku moja.
Eh.
Eh, yani kwa sababu nyumbani na hapo alipo si nyumbani, sio mbali.
Ah.
Eh, kwa hiyo simu unakuta zingine ameshika mdada wa pale dukani.
Basi ngoja niendelee kumpigia pigia.
We kula naye sahani moja.
Bwana, niko na mwanangu Kenny TZ. Ah, jamani kuna mshikaji amenitafuta, ameni DM TikTok, ameniambia bwana mimi na mke wangu yuko Dodoma, lakini mimi naishi Dar. Kwa hiyo sijaonana naye kwa muda mrefu. Na hii si yuko alipo Dodoma ananicheat. Kwa hiyo bwana, naomba bwana Zompa umfanyie challenge mke wangu ambaye anaitwa Husna ili nijue je, uko alipo ndoa yangu iko salama ama vipi? Ya, kwa hiyo tuko hapa jamani kumchallenge bibi Husna ambaye yuko wapi? Yuko Dodoma. Mimi niko na liswani silazie damu, niko na mwanangu Kenny usiku huu tunamtwangia.
Yeah, na yeye alichomba jamani kwamba tumuulize jina la mpenzi wake. Je, atataja jina la huyu jamaa ambaye yupo Dar au huko Dodoma na mtu mwingine ambaye atamtaja? Hebu mpigie simu.
Ndo tunakwenda kujua na bibi Husna akikimbia challenge yetu, basi ujue huko alipo Dodoma na mambo mengi, lakini kama hana mambo mengi hatoikimbia challenge yetu, Tunakwenda kumpigia jamani bibi Husna, tumweka loud speaker tujue kinaendelea nini.
atasupport.
Kwa hiyo uko fresh baba?
Fresh, twende twende.
Inawaka ujue usiku.
Mtu kalala mida hii saa ngapi sijui kule.
Saa 5.
Sita kasoro hiyo. Imeita. Kalala nini?
Utakuwa kalala huyo.
Saa taba. Mbona bado hii, mbona saa 5 bado mapema.
Dodoma labda saa 5 kwa shalala. Bi Husna pokea, Bi Husna upo kikangoni huko wewe. Ah, jamani Bi Husna kalala jamani. Bi Husna jamani amelala. Ah. Bi Husna kalala jamani.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answered.
Mkata upige tena.
Bado mtungie tena. Au ana madeni, maana wengine wakiwa na madeni hawapokee namba ngeni.
Kwamba ndo alale sasa hivi, huyo mpenzi wake sana ongea naye saa ngapi?
Watu nimwambia mama ampigie kwanza hakikishe mshikaji hajalala. Au tutaharibu.
Akimpigia itajulikana.
Ah, itajulikana hapo.
Shungu shabumo.
Bi Husna vipi wewe? Ah, mpigie tena mwisho. Saa 5 hivi Husna ushalala? Au ndo tayari yupo? Yuko kwa mwenza.
Ndo anachepuka huko.
Anachepuka nini? Je, ikawa ndo anachepuka. Ah, kwa ukalala. Ukalala. Tumpigie mchizi tumuelekeze kama kalala.
Mpigie moto.
Bwana amelala.
Chumba kalala bana.
Utamrudia asubuhi jamani. Mpaka kieleweke utamrudia hata asubuhi. Kwa tumpige bwana wake kwanza tumuelekeze.
Au na bwana wake kalala.
Halo.
Kamkubwa.
Eh.
Na bwana Bi Husna tumempigia sana simu sijui amelala.
Hajalala huyo, ndivyo alivyo, apokeagi simu mapema. Wewe hata usikusumbue.
Au kwa sababu anaona namba ngeni?
Ah, yaani atakupigia tu lazima.
Atanipigia?
Lazima.
Kwa hapa nimsikilizie kwanza, atanipigia yeye mwenyewe.
Eh, atakupigia. Yaani wala hata usihangaike naye, kikukosa leo wewe mfanyie hata kesho.
Ah, basi mimi huyu mpaka nakula naye sahani moja mpaka kieleweke.
Eh, wewe kula naye sahani moja, nataka tuangalie tumpime imani mtu.
Poa, poa. Poa, nakurudishia mrejesho kaka.
Nataka nijue.
Haina noma kwanza, kwani mjaribu tena mara ya mwisho nione.
Mjaribu mara ya mwisho. Huyo ana saluni pembeni pale, pengine ameacha simu dukani, ameingia saluni, maana saluni ziko pembeni. Saluni iko pembeni ya wanawake, alafu duka lake liko pembeni ndani ya hizo frame mbili, ana duka na hapa na hapa saluni ya kike.
Ah, kwa hiyo inawezekana saizi hajalala.
Ah, saa hizi huyo saa hizi hata siku moja.
Eh. Eh.
Eh, yani kwa sababu nyumbani na hapo alipo si nyumbani, sio mbali.
Ah.
Eh, kwa hiyo simu unakuta zingine ameshika mdada wa pale dukani.
Basi ngoja niendelee kumpigia pigia.
Wewe kula naye sahani moja huyo.
Haina shida, nitakupa mrejesho.
Eh, wewe Dodoma si unapajua vizuri?
Dodoma mimi napaelewa eh.
Eh, utajua maeneo unamwambia ulipo.
Basi poa, ngoja nimgusie tena.
Eh, wewe deal naye tu.
Ah, poa.
Lazima mrejesho eh.
Poa poa. Watu mpigie tena jamani. Anasema jamani huyo saizi hajalala, yuko saluni.
Anajua mida yake ya kulala, mida yake mida Mida hii bado asubuhi kwake.
Anajua mida ya kulala. Sasa Biusi naomba atuektia apokee simu Biusi na nini shida?
Sijua tena Wadada wa saluni mikopo mingi.
Pokea simu. Adeni hao.
Hajapeleka rejesho leo.
Huyu jamani asipopokea hata kesho nakuwa naye sahani moja mpaka kieleweke. Yaani mpaka kieleweke. Biusi na watoto wa jasho. Ka. Au ndio yuko busy. Kwa tusubiria tupigie mwenyewe.
Subiri. Alafu akipiga hatupokei.
Hapo tumpigia sisi.
Tupigie sisi.
Ah. Hatari. Mtu yuko kikaangoni hapo anatakiwa kukaangika mtu kimbia. Kwa si hatukati tamaa mpaka kieleweke Biusi na tunakula naye sahani moja. Mpaka kieleweke. Msikilizie.
Ndio kwanza chini.
Ah. Jamani Biusi anatunyima uhondo.